Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe ambaye upo pamoja na mimi kila siku katika kupata zile update za hapa na pale za Mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So tunafahamu kabisa ni mambo mengi ambayo yanaweza kuhappen, lakini ni vitu vingi ambavyo vipo chini ya pazia, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo wewe nitakuwezesha kuweza kufahamu kiundani ama kiunagaubaga kuhusu mambo yote yanayotokea. Basi mtazamaji wangu, tunafahamu kabisa Diamond Platnumz Simba mpaka sasa hivi anazungumzia mahusiano yake kwamba yupo single na bado hajapata mtu wa kumuoa, lakini yupo in progress katika kufanya maamuzi sahihi, na mtu akija kumtangaza basi hamtangazi tu kama mtu wake, bali atamtangaza kama mke wake. Hivyo ndivyo inavyoendelea na ndivyo inavyokuwa. Basi tumeona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kupitia mapenzi mengi sana, lakini kwa hapa sasa hivi atakuwa amenasa kikweli kweli. Basi ikiwa basi yeye anaendelea kuficha na kusema kwamba yupo single, lakini kitu hiki hapa si kweli kabisa, ikiwa watu wengi wanafahamu kabisa mtu mzima Diamond Platnumz yupo kwenye relationship, yupo kwenye mahusiano na msichana mmoja ambaye ni mzuri sana. Msichana huyo bwana bado ikiwa bado haijawa confirmed, na akiwa anajificha ficha sana ili mradi tu watu wasigundue kama mtu mzima Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano naye au hayupo kwenye mahusiano naye. Lakini bana, watu wa karibu wameshazungumzia ama wameshaonyesha ishara za kuwa kwamba msichana huyu inawezekana 100% akiwa yupo na mtu mzima Diamond Platnumz. Msichana huyu bwana ni mrembo sana ambaye hauwezi kumkompea na wasichana ambao mtu mzima Diamond Platnumz alishadate nao before, kama Tanasha Donna, kama Zari the Boss Lady, kama Wema Sepetu, kama Hamisa Mobetto. Msichana huyu anaonekana akiwa yuko vizuri. Na msichana mwenyewe unajua ni msichana gani bwana? Huyu anaitwa Jihandy. Jihandy ndo msichana mwenyewe ambaye anaonekana akiwa yuko vizuri na akiwa amemkosha sana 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 mtu mzima Diamond Platnumz, na kuonekana kabisa mtu mzima Diamond Platnumz kwa hapo hawezi kuchomoa kwa sababu msichana huyu anaonekana ana kila sifa, ni mzuri, alafu ni mrefu, alafu ni mwembamba, kwa sababu msichana huyu alishawahi kuwa Miss mwaka 2016. Hivyo ni msichana ambaye kusema za ukweli anajua sana mapenzi, anajua sana jinsi gani ambavyo anaweza akakaa na akawa kivutio kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Basi bana, haya hayajaja tu kama kuja na watu wakaanza kuropokwa kwamba eti mtu mzima Diamond Platnumz anatoka na Jihandy. Hapana, hii ilitokana na kwamba baada ya siku wa usiku wa Zuchu, basi ilionekana kwamba Mama Dangote aliweza kumposti msichana huyu Jihandy, ambapo watu walijiuliza what is the relationship between mama yake Diamond Platnumz na msichana huyu hapa. Basi hapo watu ndipo walipoanza kuunganisha doti na kusema bana, kuna kitu fulani hivi, something behind the skin ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na msichana huyu Jihandy, ambapo basi watu wakasema okay, anyway, ngoja tuone itakuwa kwa vipi. Basi muda ukaenda, mambo yakaendelea. Basi baadaye pia Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz ambaye tunamjua kabisa huyu ni Yuda, hakukaa kimya vile vile, aliweza kumposti pia Jihandy na kumwambia umependeza sana shoga yangu, mambo kibao. Watu wakaanza kujiuliza Mama Dangote amemposti, Esma kamposti, kuna ukaribu gani kati ya msichana huyu na watu wa karibu wa mtu mzima Diamond Platnumz? Basi watu hapo hapo ndipo walipounganisha doti na kusema kwamba inawezekana kabisa mtu mzima Diamond Platnumz akawa anatoka na msichana huyo Jihandy. Basi mtazamaji wangu, mambo ni mengi, mambo ni fire. Tunafahamu tabia za mtu mzima Diamond Platnumz, huwa siku zote hawezi akakubali kitu kama hajaamua pause. Hivyo ni ngumu sana mtu mzima Diamond Platnumz kukubali kwamba eti kwa sasa hivi yupo kimapenzi na msichana yoyote, ila kinachoonekana tu mpaka sasa hivi yeye anaendelea kukana relationship zake na akiendelea kufanya mambo yake ili mradi tu asihusishwe kwenye mitandao na relationship. Basi tumeona kutokana na msichana huyo Jihandy, imekuwa gumzo sana na watu wengi wakimkopea na wakimkompea na Tanasha Donna, na wakisema kwamba inawezekana kabisa Tanasha Donna akawa amefunikwa sana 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 na Jihandy. Na kiukweli ukimtazama Jihandy utaelewa kuna kitu fulani ndani yake. Utaelewa kwamba Jihandy kusema za ukweli amejaliwa, amebarikiwa, ana uzuri wake fulani ambao hauwezi kumkompea na mtu yoyote yule. Lakini pia tumeona kabisa Jihandy hatujui tabia zake, lakini mpaka sasa hivi hatujai kusikia tetesi zozote mbaya kutoka kwa Jihandy. Hivyo watu wengi wanahisi kabisa anaweza akawa mtu sahihi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wanakuwa anafunguka mengi sana na kusema Diamond Platnumz hajakosea kabisa kumwoa Jihandy, kwa sababu ni msichana ambaye anaonekana yuko vizuri kabisa, yuko mzuri lakini akionekana ana akili. Ndivyo hivyo watu wanavyosema, wala si mimi, ni mashabiki hao. Lakini basi tunajua kabisa relationship ya mtu mzima Diamond Platnumz ilipotoka na mpaka sasa hivi ilipoishia. Mtu mzima Diamond Platnumz alianza mapenzi zamani sana kwa watu wengi sana ambao walikuwa hawana majina, kama vile Hawa Nitarejea, ambaye aliweza kufanya nyimbo yake na mpenzi wake huyo Hawa ambayo inaitwa Nitarejea. Basi baada ya hapo ikaenda zikarudi, Diamond Platnumz akaanza kuwa mkubwa hivi na hivi. Basi baada ya kuwa hivyo ilibidi relationship yao iishie hapo. Basi baada ya relationship kuwa ya kuishia hapo, Hawa tulijiona alijiingiza katika matukio ya utumiaji wa pombe. Basi ndipo hapo sasa akaanza kupatwa na matatizo mengi sana, akaanza kuwa na ugonjwa mkubwa. Basi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Baada ya hapo wakaweza kuachana, lakini bana, baada ya kuachana mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kutua kwa Wema Isaac Sepetu ambaye ni misi huyu, ambapo hakuna mtu yoyote asiyejua kati ya relationship ya mtu mzima Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu, kwa sababu kila mtu alikuwa anafurahia sana kapo hii hapa, kwa sababu ni kapo ambayo ilikuwa inaongoza hapa town na ilikuwa ina matukio mengi mengi. Na basi wakati huo Wema Sepetu alikuwa ni mkubwa sana kuliko mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi ikawa kama Wema Sepetu anamcontrol mtu mzima Diamond Platnumz, lakini ugomvi ulikuwa mwingi sana wa hapa na pale, hivyo walikuwa wanapatana, walikuwa wanakosana basi, lakini mapenzi yao yalipendwa na mashabiki wengi sana. Ilikuwa kwenye shows mtu mzima Diamond Platnumz akienda, basi anafanya lazima aende na Wema Sepetu. Basi hali hii bana ilifanya vitu vingi sana. Hali hii ilisababisha mtu mzima Diamond Platnumz apendwe na watu wengi, lakini pia apendwe na mashabiki wa Wema Sepetu, kwa sababu tunajua kabisa Wema alikuwa tayari na mashabiki zake tayari, lakini mtu mzima Diamond Platnumz ndo alikuwa anaanza anza. Hivyo ilikuwa rahisi kwa mtu mzima Diamond Platnumz kukua haraka kutokana kwamba alipata mashabiki wengi wa Wema na Wema alikuwa star sana kuliko mtu mzima Diamond Platnumz. Basi bana, hapo nyota ya mtu mzima Diamond Platnumz ndipo ilipoanza kuwaka na jina la Diamond Platnumz ndipo lilipoanza kukua. Basi bana, baada ya hapo sitaki kuwazungumzia wengine wote, lakini nataka nikwambie kuhusu Tanasha Donna. Tanasha Donna ni msichana fulani hivi ambaye kila mmoja anampenda kutokana na upole wake, kutokana na jinsi mwenyewe alivyo. Basi utaona ni msichana fulani mwenye hekima kuliko wasichana wa mtu mzima Diamond Platnumz ambao alishawahi kuwa nao karibu, na watu wengi wakimsifu Tanasha Donna na wakisema kwamba Ana kila haki, ana kila sababu ya kuwa wife material, ana kila sababu ya kuolewa na mtu yoyote mwenye hadhi kama mtu mzima Diamond Platnumz. Basi mtazamaji wangu, mimi niishie hapo niweze kusign out. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe, lakini pia ukiturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Cha kuometisha sana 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 sana.